Nseme siseme? Wafukuzwe wasifukuzwe? Mimi kusema la kweli, natoka kaunti ya Kwale, na huko Kwale kuna mtu mmoja huko, yeye peke yake, sio watu wa Kwale wote. Yeye asimama akimtukana sultani huyu, yeye usimama akamtukana baba, lakini wakati wake umekwi. Na mimi nawahakikishia watu wa hapa Butula kwamba Kwale iko imara na Kwale iko ndani ya ODM.
Na niko hapa Busia kuwaonya wale ambao wanafikiria ni mzaha kukichezea chama. Unaenda unasema maneno huko, unafikiria utarudi usiku ukilia machozi ati usamehewe. Haitafanyika kwa sababu na chama nacho kina sheria zake. Inavunja moyo sana hawa kina mama wanakufa na chama. Wewe umekalia nafasi ya chama unajipiga kifua kuwatusi kila siku. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kama bado nitakuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, hakuna siku watu watakikosea chama hiki. Hawa chairman wetu wanaumia hapa kwa ground na chama kila siku. Wewe umebahatika umepata nafasi kwa ajili ya chama, kazi kila siku ni matusi. Wamesema ni Sifuna mwenye kuleta haya mambo, mara wanasema ni mheshimiwa 001 yeye ndiye mwenye kuleta fitina. Mumesikia wabunge wa Pwani wameongea hapa, wabunge kutoka Kwale wameongea hapa na wamesema Kwale bado ni chama cha ODM. Wale ambao walikuwa wanawadanganya ati kuna jamaa ameingia kule ati amegeuza watu wa Kwale. Kwale is 100% ODM, na tuko tayari kama chama kurudi kwenye uchaguzi kwa sababu tunataka kujua kati ya hawa viongozi na wananchi wa Msambweni na wa Malindi ni nani msema kweli, na lazima ndio ijulikane, turudi kwa debe.
Tumeona wameenda kutafuta vibaraka wengine ambao si ODM. Niangalia katika runinga jana, nikaona kuna kijana alishindwa kwa chama akabaki kule nje akijiita ni mtu binafsi. Tukaona vijana wengine sijui ni Jubilee, tukaona vijana wengine sijui ni Wiper, ati wanaongea kuhusu masuala ya ODM. Kama kuna shida waje tuongee kuhusu ODM. Mimi niliwakanya. Unajua ukiwa naibu mwenyekiti katika kaunti unaweza ukawakanya. Kawaambia nendeni polepole. Kama kuna shida niambieni, mimi balozi nipeleke ripoti. Wakakataa. Kwa hivyo ule ni mwiba wa kujitekea wenyewe. Wakenya tuombe Mungu tuhakikishe wanaenda salama salimini na sisi tuko tayari. Sawa sawa. Hakuna matatizo ya kukule pwani. Kwa hivyo mkisikia pwani, najua pwani na Waluhya ni kitu kimoja, si ndio? Kwa hivyo hakuna matatizo kwa chama. Haka kajamaa kako pale na mimi ni bwana Dao.
Sheria ya kwanza tunasema kwamba baba is never wrong. Mnanisikia vizuri? Sheria ya pili, baba is always right. Rule number 3, in event of any doubt, refer back to rule number 1. Either way, Raila is never wrong. Kwa hivyo Raila wakati alisema tuende handshake, tukasema nini? Handshake. Wakati atasema tupige about turn, pia tutapiga nini? About.
Tutaweka maswali tofauti tofauti ya referenda, na moja ambalo ningependa kulipropose ni hii Supreme Court. Supreme Court jana imetoa hukumu kusema kwamba msichana wa Kiislamu hafai kuvaa hijabu, na hijabu sio kitu kikubwa, ni kama kitambara sister amevaa pale, ile ndiyo hijabu ile. Sasa hii ya interfere na masomo kweli, ndugu zangu, ya mzuia mtoto asifuate masomo. Sasa hata wale ndugu zetu wa Korino na wale Kalasinga wataambiwa pia wavue vilemba. Kwa sababu gani ya Supreme Court? Wameshindwa kuamua kesi kisawasawa, wanakwenda kufuata mambo ya haki za binadamu. Kwa hivyo katika referendum swali ambalo tutauliza, je, tunahitajia Supreme Court ama iondolewe tubaki na ile Court of Appeal ya zamani? Asanteni.
Mheshimiwa Rais amesema amechoka na ufisadi. Sisi Wamasai huko tumesema tumechoka na ufisadi. Juzi tulikuwa huko, tulikuwa tunamzika kiongozi wetu mmoja. Alafu Bwana DP Ruto akakuja akasema nimekuja kuwatafuta, ati mimi amenitafuta na hajanipata. Hasa atanipata aje na mimi Raila akisema enda right naenda right. Akisema enda left naenda left. Kwa nini? Kwa sababu Raila amejitolea.
Place where we have a problem ni judiciary. And I want to say, looking at this camera, you are letting us down. Askari wanashika watu, wanafanya prosecution, na wakienda huko kotini wanaachiliwa. Hawa ndio wanakuja wanaanza kutudhulumu, kutudhulumu, kutudhulumu. We are saying corruption, judiciary, can you pull up your socks?
So that this community can embrace peace.
Na mimi ninaunga mkono kijana Sifuna kikamilifu. Ile hatua iliyochukuliwa ya kuhakikisha kwamba wasaliti ndani ya chama cha ODM wanapewa punishment ile ambayo inafaa. Ninaunga mkono. Sitasema ati kwa sababu natoka Kilifi County niseme ninatetea. Hata ingekuwa mimi ningeteleza, kisha nina hakika kabisa punishment hiyo ningeikubali, manake makosa yalikuwa ni yangu. Wao wako pale, nafasi wako nazo kwa niaba ya chama ambacho kwamba kiliwasaidia kufika pale.
Clearly, na mimi nataka kuambia DPP, DCI, mumeanza kazi nzuri, msitishwe, msiogope, endeleeni. Sasa mwanze kutafuta wale wenyewe, wale wadosi wa ufisadi, wadosi wa uwizi, ndio mwanze kukamata hao. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema mambo ya lifestyle audit, na tumeona kwamba amejitolea yeye wa kwanza, sivyo? We wanted to see it happen. Ndio sisi tuulizwe maswali. Me, I'm waiting for the day someone will come to my house na niulize, "Hii kitanda ulitoa wapi?" Nipate kumjibu, sio? Ndio nilale vizuri, ama namna gani? Na wale wengine ambao wanajenga majumba ya mabilioni na kuita watu wengi waende kwa ati for maendeleo, hata wao wajibu hiyo maswali. And they should never politicize it.